Naam, karibu tena mpenzi msikilizaji wa Oceanic Stories. Ni wakati mwingine tena, Mtoto wa Waziri, ikiwa ni sehemu ya pili. Ongozana nami msomaji wako Abu Tafawa. Tujikumbushe tulipoishia sehemu ya kwanza. Hakika ilikuwa inasikitisha kwetu sisi, mpaka ilifika mahali tukawa tunaogopa kukatiza mtaani wakati wa mchana kwa kuogopa kejeli za watu. Lakini pamoja na kusemwa na watu, bado mama yangu aliamini hayo ni mapito tu. Upande wangu nilikuwa sina imani tena, kwani hata wanafunzi niliosoma nao walianza kunisema vibaya. Tuliendelea kuishi katika hali ya masimango bila kukata tamaa. Baba yangu aliendelea kupambana, kwani aliahidi kunisomesha kupitia fedha alizokuwa akizipata kupitia kazi yake ya uchomaji wa mkaa. Lakini upande wangu ilikuwa ni ndoto, kwani niliamini baba yangu hatoweza, ila anajaribu tu kunifariji mwanae. Pesa ya chakula ilikuwa ngumu sana. Kuna wakati tulishinda na kulala njaa, hivyo niliona baba yangu ni muongo. Ikiwa pesa ya chakula hakuna, je, pesa ya kunisomesha ndo ataipata? Mamangu naye aliendelea kunifariji huku akidai lazima nitimize ndoto yangu ya kufanikiwa kielimu. Siku moja baba yangu alirejea nyumbani mapema, hali ambayo ilitufanya mimi na mama yangu tuanze kushangaa ujio wake, maana tulimzoea kumuona akirejea usiku. Mama yangu alimuuliza, "Imekuwaje leo umerudi mapema?" Baba yangu naye alimjibu kuwa kuna taarifa za heri zimemfanya arejee mapema. Mama yangu alimletea kiti, waliketi tayari kuambizana taarifa zile. Wakati ule nilikuwa nikiosha vyombo, hivyo ilinibidi nipunguze spidi ya kuosha ili niwasikilize ni kipi wanachokizungumza. Waliongea, mwisho waliniita ili wanishirikishe kuhusu taarifa zile. Nilienda kuwasikiliza ijapokuwa nilikuwa nishazijua taarifa zile. Baba yangu aliniambia, "Mwanangu David, kuna simu kutoka Ikulu. Nimeambiwa kesho kutakuwa na ugeni. Hivyo basi, kesho hakikisha kazi zote zinaenda sawa ili ikifika muda wa kupokea wageni hao kila kitu kiwe katika hali nzuri." Nilikubaliana na baba kufanya vile alivyoniagiza nifanye mara tu ifikapo kesho. Usiku kucha sikupata usingizi, kwani niliwaza sana kuhusu ujio wa wageni hao kutokea Ikulu. Niliwaza labda huenda ndoto ya mama inaelekea kutimia. Ikawa asubuhi, ikawa siku iliyojawa bashasha mioyoni mwetu, kwani tuliwasubiri kwa hamu wageni hao. Muda ulipowadia, wageni wale waliwasili nyumbani kwetu. Ujio ule uliwashitua walio wengi, kwani ilikuwa ni msururu wa magari ulioongozana kufika nyumbani kwetu. Ujio ule ulikuwa ni wa makamu wa rais wa sasa aliyechukua madaraka baada ya rais aliyekuwa ameshikilia kiti kufariki. Makamu yule alimweleza baba kuwa mtoto wako anatakiwa kuendelea kusoma, kwani moja kati ya maelezo aliyoyaacha Rais Ogase Lebwa ilikuwa ni kumsomesha mtoto wako kama ilivyokuwa ahadi yake hadi ayafikie malengo. Wakati ule niliitwa na mimi ili niweze kupatiwa taarifa zile. David, rais wa sasa aliyechukua madaraka anadai kuwa unapaswa kuendelea na masomo ili atimize maagizo ya aliyekuwa rais. Baada ya makamu kuniambia maelezo yale, basi aliniambia nichague nchi ambayo napenda ili nikasomee huko. Wakati ule nilichagua kwenda kusomea Uingereza. Baada ya machaguzi hayo, basi makamu wa rais alidai kuwa na siku 3 za kujiandaa na safari kuelekea masomoni Uingereza. Furaha ilirejea katika familia yetu, kwani nuru iliwaka tena kwa mara nyingine. Siku ilifika ya safari, hivyo niliwaaga wazazi wangu. Moyo wangu uliumia sana kuwaaga wazazi wangu, kwani naenda sehemu ambayo ni mbali kabisa na nyumbani, lakini sikuwa na namna.
Safari ilikuwa ya tofauti, kwani muda wote nilikuwa nikishangaa shangaa mawingu. Wakati ule sikuamini kama ndio mimi nimefikia hatua hii ya kupanda ndege. Tulifika Uingereza. Hakika Uingereza ni nchi ambayo imejengeka haswa. Mazingira yake yalinivutia, miundombinu yake ilikuwa ya kisasa tena na imara. Wakati tupo mazingira fulani ambayo mimi sikuyafahamu, ilitokea gari ya kifahari. Tuliingia ndani ya gari nikiwa mimi, mwenyeji wangu niliyekuja naye kutokea nyumbani Nigeria, pamoja na dereva wa gari lile. Tulisafiri umbali kama dakika 20. Mwisho tulifika sehemu ambayo ilionekana kuwa tulivu. Tulishuka na kuingia kwenye jengo moja kubwa la kifahari ambalo lilionekana kuwa kama hoteli. Kililetwa chakula ambacho kwangu kilikuwa kigeni kweli, kwani nilishindwa kukitambua. Mwenyeji wangu alinisihi nile, kwani aliniambia hakina shida yoyote. Baada ya muda tulirejea tena kwenye gari na kuendelea na safari. Mwisho tulifika mtaa ambao ulionekana kuwa wa matajiri, kwani majengo yalionekana kuwa ya thamani na ilikuwa sehemu tulivu mno. David, shuka tumefika, aliongea mwenyeji wangu. Kuanzia leo utakuwa ukiishi hapa, alisema huku tukiingia ndani kwenye ghorofa ambayo ilinishangaza kwa urefu na uzuri wake. Ndani kule tulikuta mbaba mmoja aliyeonekana kuwa mwenye hadhi fulani. Tulisalimiana kisha tukaketi. Sasa David, utakuwa ukikaa hapa na hii ni familia ya mzee Johnson Park ambaye ni waziri katika nchi hii, lakini pia ni meneja katika chuo ambacho wewe unatakiwa ukasomee. Welcome David, feel as your home. This will be your new homeland and all you see here will be your family member from now. Aliongea Mr. Johnson Park akimaanisha kuwa karibu David, jisikie uko nyumbani na hapa ndiyo nyumbani kwako sasa, lakini wote unaowaona hapa watakuwa wanafamilia wenzako kuanzia sasa. Nilikubaliana na Mr. Johnson Park, kisha mmoja kati ya watoto wale alinichukua na kwenda kunionyesha chumba ambacho nitakuwa nikilala. Brother, this will be your room. Are you happy with this? Aliniuliza. Of course, I'm happy. Good. My name is Jasmine. I mean Jimmy. What is your name? My name is David. Nilimjibu japo kinyonge. Kwanza niliona kama ananisumbua kwa uchovu niliokuwa nao. Oh, nice to meet you my friend. What is your favorite art scene in your life? Tom and Jerry. Oh, the same to me friend. Baada ya kuoneshwa chumba, tulirudi sebleni walipokuwa wameketi wengine. Hakika ile familia ilionekana kuwa yenye furaha, pia tajiri kupindukia. Ilikuwa ni familia yenye watu watano, yaani Mr. Johnson Park, mke wake, watoto wake wawili pamoja na msichana wa kazi. Mr. Johnson Park alikuwa mkarimu sana, yeye pamoja na mke wake, hata wale wengine pia walikuwa wakarimu sana, yaani Jasmine pamoja na yule msichana wa kazi. Mr. Johnson alikuwa na watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, ambaye jina lake ni Jasmine, yaani Jimmy. Mtoto wa pili ambaye ni wa kike sikubahatika kumfahamu jina, kwani alikuwa Mexico kimasomo. Kesho yake Mr. Johnson Park alinipeleka hadi kwenye chuo cha sheria ambacho ndiyo kilikuwa chaguo langu, yaani kusomea chuo cha sheria. Chuo kilionekana kuwa bora, chenye wakufunzi wenye uweledi wa hali ya juu. Tulipokelewa vizuri tena kwa heshima na taadhima, kwa sababu Mr. Johnson Park mbali na kuwa waziri katika nchi ile, alikuwa pia ndiye meneja wa chuo kile. Basi nilianza masomo yangu huku mwendo ukiwa ni ule ule wa kusoma kwa bidii, baadaye nije kuwa vile nitakavyo na vile ndoto yangu inavyonishawishi. Wakati ule sikuwa nabakia chuoni pale, bali Mr. Johnson Park alimwajiri kijana wa kuniendesha kunipeleka chuo na kunirudisha nyumbani.
Hakika niliishi kama mfalme. Muda mwingi niliwaza kwa hali ile huenda naishi katika familia ya mfalme, kwani niliishi kama prince. Waliniheshimu watu wengi sana, wakufunzi wa chuo kile, hata watu wengine waliofahamiana na Mr. Johnson Park. Kuna wakati nilikuwa nikikaa nikijiuliza maswali. Ina maana mimi ndiyo nimefikia hatua hii jamani? Kuendeshwa kila siku na kufunguliwa mlango wa gari? Ala, hakika nitamkumbuka hayati Rais Cassio Gase Lebwa. Yeye ndiye chanzo cha mimi kufikia maisha haya. Siku zilienda, japo mazingira ya Uingereza yalinichukua muda kuyazoea, hasa darasani kwetu. Lakini pia kilichonifanya nipate nguvu ya kutokuwa na hofu chuoni pale ni Waafrika wenzangu waliokuwepo kibao pia wakisomea pale. Siku zilizidi kwenda, Uingereza nikaiona ni kama nchi yangu Nigeria. Siku moja niliamua kutoka kwenda matembezi nikiwa peke yangu. Nilichukua gari na kuanza kuzunguka sehemu ambazo nazijua japokuwa zilikuwa chache mno. Nilifika sehemu na kuegesha gari langu pembeni na kuingia supermarket. Nilirejea kwenye gari, lakini nilishangazwa sana baada ya kuona vioo vya gari lile vikiwa vimefungwa. Wakati ule niliingiwa na hofu. Nani atakuwa kaingia kwenye gari langu? Nilishikwa na wasiwasi mkubwa, ukizingatia Uingereza mimi nilikuwa mgeni na sio mwenyeji sana. Nilifungua na kuingia huku nikiangaza macho huku na huku kwenye gari ili nione ni nani atakuwa kaingia kwenye gari. Ghafla nilisikia sauti ya mtu ikisema, "Hey guy, listen very careful. Now you are under arrest. You have to follow my order. You wanna do whatever you want from this moment." Akimaanisha, kijana, sikiliza kwa umakini. Sasa upo chini ya ulinzi. Unatakiwa kufuata maelekezo nitakayokupatia. Utafanya kile nitakachokitaka kuanzia muda huu. Nilishtuka kusikia maneno yale. Pale pale nilianza kutetemeka mwili mzima huku nisijue cha kufanya muda ule. Mungu wangu, leo ndio mwisho wangu wa kuishi. Huyu mtu ni nini anakitaka kutoka kwangu na kwa nini kaingia kwenye gari langu? Niliwaza sana. Muda ule akili ilinituma nitoe simu ili niwajulishe pale nyumbani nilipofikia waweze kunipatia msaada. Nilitoa simu kwa wasiwasi. "Hey you, haven't you get me? Bring your phone here." Akimaanisha kuwa hujanielewa, leta simu yako. Alininyang'anya simu mtu yule na kuchukua bastora huku akinielekeza nifanye anachokitaka. Alinielekeza njia ambayo yeye alitaka tuelekee. Wakati tunazidi kwenda mbele, nilishangaa kuwaona polisi wameweka kizuizi njiani. Yule mtu baada ya kuona polisi mbele, aliniamrisha nigeuze gari ili turudi tulipotoka. Nilishangaa sana. Kwa nini anadai nigeuze gari? Au huenda kuna kosa kafanya, hivyo maaskari wanamtafuta? Nilionyesha kupinga kauli yake ya kutaka nigeuze gari tulipotoka. Nilizidi kuongeza mwendo, lengo niwafikie polisi walipokuwa. Nilishtuka baada ya kuona nimewekewa bastora shingoni. Sikuwa na ujanja tena wa kuendelea kusonga mbele, kwani uhai nao ni kitu bora zaidi. Niligeuza gari fasta ili turudi tulipotoka. Wale polisi walianza kutukimbiza kwa nyuma. Nilijitahidi sana kuwakwepa, japo sikuwa mahiri sana kuendesha, lakini tuliwaacha kwa umbali mrefu. Tulizidi kwenda kusikojulikana. Niliangalia saa na kukuta muda ushaenda. Ilikuwa sasa inaelekea mida ya saa 12 jioni. Leo mimi itakuwaje jamani? Ndio kwanza hata mwaka sijamaliza pale nilipofikia. Watakuwa na hali gani juu yangu? Simu yangu ilipigwa sana, tena zaidi ya mara 100. Tulifika hadi sehemu iliyokuwa mafichoni, kisha yule jamaa aliniambia nisimame. Alininyoshea bastora kisha akaniambia nitoke nje ya gari. Nilitoka, japo muda ule sikujua nini dhumuni lake la kunitoa nje ya gari. Alianza kupiga risasi angani, kitendo ambacho kilinifanya nishtuke na kujikuta nipo chini. Wakati nahangaika pale chini, mtu yule alitoa gari lile na kutokomea kusikojulikana. Nilijawa na hofu kubwa, kwani muda ule sikujua nipo wapi na wapi nimetokea.
Hata simu yule mtu aliondoka nayo. Niliwaza sana kuhusu gari la watu, mimi nitatoa wapi gari lingine? Wakati ule niliona kama tayari nimepoteza dira na mimi ni wakufa katika nchi hii, kwani usiku ulizidi kuwa mkubwa, njaa ilinitesa sana pamoja na kiu. Nilipatwa na hofu kubwa sana. Muda ulizidi kwenda huku nikihangaika nisijue wapi pa kwenda. Wakati natembea, nilibahatika kuona kijumba jumba ambacho kilikuwa wazi, hivyo niliona bora nijiegeshe kwenye kijumba kile. Kesho yake nilizidi kuhangaika huku na huko, huku chakula nikiwa nikikiokota kutoka kwenye majalala. Nilijaribu kuomba msaada, lakini kila mtu alikuwa bize, wote walinichukulia ni kama kichaa tu nasumbua. Bahati nzuri, wakati nazunguka, niliona bendera ya nchi yetu Nigeria. Nilishusha pumzi na kujisemea moyoni, mpaka sasa tayari nimepata msaada. Kwenye bendera hiyo lazima atakuwepo hata mtu wa nyumbani kwetu. Nilisogea kwenye nyumba zile, niliinua macho na kusoma maandishi yaliyokuwa kwenye nyumba ile. Furaha ilinijaa moyoni baada ya kusoma maneno yale, kwani pale palikuwa ni kwenye ubalozi wa Nigeria. Nilijielezea mimi ni nani na wapi napoishi katika mji ule. Ilikuwa ni rahisi sana kunielewa, kwani mtu niliyemtaja kuwa ndiyo naishi naye alikuwa ni mtu maarufu ambaye ni Mr. Johnson Park, ambaye ni waziri katika nchi ile. Mr. Johnson Park alipigiwa simu na kupewa taarifa kuhusu mimi, na alikuja haraka mpaka sehemu ofisi za ubalozi za Nigeria zilipokuwa. Mr. Johnson alishangaa sana kuniona nipo katika hali ya tofauti, kwani nilichakaa ndani ya muda mfupi. Nilimwelezea mkasa wote jinsi ilivyokuwa. Hakika mkasa ulimsikitisha na kunionea huruma. Utata ulikuja aliponiuliza kuhusu gari ambalo nilitoka nalo nyumbani kwake siku ile. Niliwaza sana, nikimwambia gari limeibiwa, atanichukuliaje taarifa hizi? Gari limeibiwa na mtu aliyekuwa ameniteka. What? Aliuliza kwa mshangao. Lakini mwisho alionekana kunielewa. Basi tulipanda kwenye gari ili turudi nyumbani. Akilini mwangu niliwaza, kwa kitendo kile ambacho kimenitokea hadi kupoteza gari la watu, mimi shule ndiyo mwisho, sisomi tena, kwani niliwaza huenda atanirudisha Nigeria kwa kudai kuwa nimemtia hasara, kwani gari lake lilikuwa gari la kifahari sana. Tulipofika nyumbani, alianza kunielezea kuwa wamenitafuta kila sehemu bila mafanikio, na toka siku nipotee wao hawakulala wala kula vizuri. Kumbe taarifa zilimfikia makamu wa rais Nigeria, naye akawafikishia wazazi wangu. Hofu kubwa iliwajaa pale walipopiga simu zikawa zipokelewi, na siku iliyofuata simu yangu ilikuwa haipatikani, hivyo walijua huenda nishapoteza maisha. Lakini furaha iliwajia tena baada ya mimi kupatikana nikiwa salama kabisa. Maisha yaliendelea kama kawaida, na toka siku hiyo nilikoma tena kutoka peke yangu kwa kuhofia kutekwa tena. Siku zilipita, nikasahau tukio hilo, lakini siku moja tukiwa pale nyumbani, nilishangaa sana kuona maafisa polisi wanaingia ndani kwetu. Waliulizia kama Mr. Johnson wamemkuta, lakini hakuwepo, bali aliyekuwepo alikuwa mke wake pamoja na sisi. Walimpatia taarifa zile zilizowafanya waje pale. Wakati ule nilikuwa pembeni. Moja kati ya taarifa nilizoshtuka ni pale walipodai kuwa gari ambalo lilitumika kuiba pesa za benki ni la Mr. Johnson Park. Nilishtuka na kushika kinywa. Ina maana kumbe siku ile yule mtu alikuwa ametoka kuiba pesa benki. Sasa ilikuwaje mpaka akaingia kwenye gari ambalo nilikuwa nalo mimi? Muda ule nilijua tayari lazima nihusishwe kwenye kesi hiyo pale itakapobainika kuwa mimi ndiye niliyotoka na gari lile siku ile. Waliondoka maafisa wale, mke wake na Johnson alinikata jicho kiasi kwamba nilianza kujishuku mwenyewe. It is all about you, so get prepared, Aliniambia mke wake na Johnson Park. Niliwaza kiasi kwamba hadi kichwa kilianza kuniuma. Sina la ziada mpenzi msikilizaji, ulikuwa nami Abuta Fawa. David sasa yupo katika wakati mgumu, hajui hatima swala hilo na hajui Mr. Johnson Park atatumia njia gani ili amwokoe David asionekane kama alihusika katika wizi ule. Je, itakuwaje? Ukweli wote anao David kuwa alitekwa siku ile. Sasa vipi upande wa maafisa wanaofuatilia kesi hiyo watamwelewa kweli? Usikose sehemu inayofuata.